Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya bunge na waheshimiwa wabunge wote wengine wakiwepo hapa kutoa salamu za pole na za rambirambi, kwanza kwa familia, kipekee kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu na kwa Watanzania wote kwa jambo hili kubwa ambalo limetukuta la kuondokewa na kiongozi wetu mpendwa. Mheshimiwa Magufuli alikuwa mbunge wa Biharamulo Mashariki na baadaye akawa mbunge wa Chato bungeni Dodoma kwa miaka 20 na baadaye amekuwa rais akiwa ni sehemu ya bunge kwa miaka takriban 6. Kwa hiyo bungeni Dodoma palikuwa ni nyumbani kwake. Alifanya kazi nyingi na fursa mbalimbali nyingi amezipata kupitia bungeni Dodoma. Tunasimama na Watanzania wote kusikitika na kutoa pole nyingi sana, lakini kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kipekee sisi bunge tumhakikishie Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ushirikiano wa kila aina. Tutasimama naye kwa kila ambalo tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba anafanikiwa na nchi yetu inafanikiwa zaidi na zaidi na zaidi. Nitumie nafasi hii kumkaribisha bungeni. Pale ndipo ataweza kuzungumza na Watanzania wote katika hotuba ambayo tutamwomba aipange kwa siku ambayo ataona inafaa. Kwa Watanzania wote, kwa kuwa leo ni ibada, na mimi niwaachie neno la Isaya 41:10. Tunaambiwa msiogope. Mungu anasema msiogope, kwa vile yeye Mungu yu pamoja nasi. Mungu anatuambia tusifadhaike, kwa maana yeye Mungu wetu atatutia nguvu. Mungu wetu anasema naam, nitawasaidia, nitawashika kwa mkono wangu wa kuume. Hakika Bwana hatatuacha. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya salamu hizo zilizotolewa na Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambazo pia zinawakilisha salamu kutoka kwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, sasa namwomba Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Ibrahim Hamis Juma kuja kutoa salamu zake.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, mjane wa marehemu, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Baba Askofu na viongozi wa dini ambao wametuongoza katika sala za leo, Mheshimiwa Kassim Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge, pamoja na viongozi wote ambao wako hapa.
Bila kumsahau Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, jaji kiongozi pamoja na majaji karibia 10 ambao wako hapa. Ningependa na mimi kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Mahakama ya Tanzania, vile vile kwa niaba ya Mahakama ya Zanzibar, kuwasilisha mkono wa pole kwa dhati sana kwako Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, vile vile serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vile vile kwa mjane wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, Janet Magufuli, ndugu, watoto wote pamoja na jamaa ambao sote tumepata huu msiba ambao ni mkubwa sana. Mimi nilipata bahati ya kufanya kazi kwa karibu sana na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nakumbuka aliniteua kuwa kaimu jaji mkuu tarehe 17 Januari 2017 na baadaye akaniteua kuwa jaji mkuu tarehe 10 mwezi wa 9 2017. Kuna mambo ambaye alikuwa na mapenzi makubwa sana na wananchi wa kawaida. Nakumbuka tulipokuja kufungua mahakama ya wilaya hapa Chato, alitokwa na machozi tu baada ya kusikia wimbo wa kwaya kuhusu hali ya maskini. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ingawa yeye alipenda kujiita ni jiwe, lakini kuna mambo ambayo yalikuwa yanaweza kufanya jiwe likatoa machozi. Kwa kweli muda hautoshi kwangu kuchangia historia ambayo marehemu ameiacha. Mimi naweza kusema kwamba marehemu historia yake haijaanza, kwa sababu mambo mengi sana yameanzisha bado yanaendelea. Kwa hiyo historia yake bado inajiandika. Historia yake bado inajiandika na itaendelea kujiandika kwa muda mrefu sana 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 ujao. Pengine nitumie muda huu vile vile kutoa salamu ambazo nimepokea kutoka kwa majaji wakuu wa nchi kadhaa za bara la Afrika. Nimepokea salamu za rambirambi kutoka kwa Jaji Mkuu wa Rwanda, Faustin Ntezilyayo, Jaji Mkuu wa Gambia, Hassan Bubakar Jallow ametuma salamu za rambirambi. Jaji Mkuu wa Namibia, Peter Shivute ametuma salamu za rambirambi, na Katibu Mkuu wa Chama cha Majaji na Mahakimu wa Jumuiya ya Madola vile vile ametuma salamu zake za dhati. Vile vile kuna mtumishi mmoja wa Benki ya Dunia ambaye anajihusisha zaidi na mambo ya maboresho ya mahakama, anaitwa Walid Malik. Yeye ni raia wa Pakistan. Ananikumbusha kwamba mwezi Februari mwaka 2017 alikuwa Addis Ababa, na wakati huo huo nadhani Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli ilikuwa ni ziara yake ya kwanza kabisa kutembelea Umoja wa Afrika. Kilichomshangaza Dr. Walid Malik ni kwa namna gani viongozi wa Afrika katika mkutano huo walikuwa wanamzunguka Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa anakuja Tanzania, aliniomba siku ya sheria nimtambulishe kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, angalau aweze kumshika mkono na kuangalia ni kwa huyu ni kiongozi wa aina gani aliyetoka katika bara la Afrika ambaye anatoa msisimuko kwa viongozi wengine wengi wa Afrika. Sasa majaji wakuu hawa katika salamu zao walimzungumziaje Dr. Magufuli? Wanasema ni kiongozi mwenye maono ya mbali aliyetumia uwezo wake wote kustawisha na kutetea maslahi ya Tanzania na Afrika kwa dhati. Alisema vile vile alikuwa ni sauti mbadala kwa sababu alikuwa anaongea mambo ambayo wengine walikuwa hawataki kuyaongea, lakini yeye alikuwa anaongea. Anasema alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na hoji. Alikuwa na hoji karne ya 21 ni karne ya ushindani. Dr. Magufuli alikuwa na hoji sheria zetu na taratibu zetu kwamba hazina kasi inayoenda na matarajio ya karne ya 21. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anahoji kila kitu, na wote mnafahamu kwamba kila akifika katika sehemu yoyote alikuwa anahoji. Kama mradi wa miaka 3 alikuwa anauliza kwa nini sio miaka 2? Kwa nini hamfanyi kazi usiku na mchana? Kwa hiyo wao vile vile wanamuelewa kwamba huyo ni kiongozi ambaye ni muhimu sana. Wakati hautoshi kumwelezea huyu mtu ni mtu wa aina gani. Pengine nitumie tu mfano aliotoa rais wa 28 wa Marekani, Woodrow Wilson. Yeye alitawala Marekani kati ya mwaka 1913 hadi 21, Alizungumzia kwamba kazi moja kubwa ya viongozi mashuhuri, kazi yao ni kuota, big dreamers. Kiongozi usiku unapolala unaota maslahi ya wananchi, hauoti maslahi yako binafsi. Hiyo ni moja. Anasema kiongozi mzuri ni yule ambaye anaota mambo makubwa yenye faida na maslahi kwa wananchi wake, lakini kuna baadhi ya viongozi wanaota mambo yao binafsi, wengine wanaota mambo makubwa lakini hawayatekelezi. Sasa John Pombe Magufuli alikuwa akiota na anatekeleza, na ndio maana ndoto yake bado ni endelevu. Kwa mahakama ya Tanzania sisi ni mashahidi wakubwa sana kwa ndoto ya Dr. Magufuli, na alikuwa ni mwenyeji siku zote, alikuwa mgeni rasmi siku za sheria. Kwa muda wa miaka 5 siku zote amekuwa akihudhuria siku ya sheria, na siku zote katika hotuba zake tulikuwa na uwezo wa kuona maono yake na wapi anajaribu kuipeleka Tanzania. Mara ya mwisho tulipata bahati ya kukutana naye ilikuwa siku ya sheria tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu, na aliweza kutukumbusha mambo ambayo wengine tunasahau ni mchango gani ambao aliutoa kwa mahakama. Kwanza alitukumbusha kwamba mwaka 2016 kwa mara ya kwanza alisaini mkataba wa mkopo kutoka Benki ya Dunia wenye thamani ya dola za Marekani milioni 65 sawa na shilingi bilioni 135 kwa ajili ya program za maboresho ya mahakama tu. Kwa hiyo maboresho ambayo yanaendelea sasa, hizo ni ndoto ambazo zinaendelea, hazijakamilika. Kwa hiyo historia ya Dr. Magufuli katika mahakama haitakamilika hadi hapo miradi hiyo yote itakapokuwa inakamilika. Na hakuna sehemu katika jamhuri yetu ambayo haijaguswa na miradi ambayo ilitokana na mkopo huo. Kitu kingine ambacho alikuwa akifanya, kitu cha kwanza ambacho alinieleza wakati aliponiteua kuwa kaimu jaji mkuu ni kuweka milango wazi ya mawasiliano. Alisema mihimili ya dola isipokuwa na mawasiliano kunaweza kutokea mambo ambayo sio mazuri yakatokea kwa sababu tu upande mmoja ufahamu namna gani upande mwingine unafanya kazi. Kwenye swala la budget alikuwa akinishirikisha sana. Wakati wataalamu wetu wanapeleka maombi ya budget, wakati mwingine tunaomba zaidi tunapata pungufu. Yeye alikuwa anatumia wakati kunipigia simu na kunieleza kwa nini budget haitoshi. Na wakati wote huwa anatoa mfano, anasema kwamba kuna bili ya shule za msingi kulipa, kuna bwawa la Nyerere linajengwa, malipo yanatakiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Mkuu, subiri kidogo, fedha zitakuja. Kwa hiyo ninakuwa katika hali ya matumaini kwamba ingawa fedha zinatoka kidogo, lakini yanapofanyika marekebisho mara nyingi huwa anatimiza ahadi yake. Kwa mfano, kwa sasa katika miradi ambayo inaendelea katika programu ya maboresho ambayo tulikuwa tunaendelea ni kwamba tulikuwa tunataka kuhakikisha kwamba hadi miaka 10 ya utawala wake tuwe tumemaliza kabisa matatizo ya mahakama za mwanzo katika tarafa, vile vile mikoa yote iwe na mahakama kuu, na nadhani hiyo ndoto bado ni ndoto ni muhimu ambayo tutaendelea kuifuatilia. Pengine nimalizie kwa kumhakikishia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku zote mahakama huwa inafuata sheria na taratibu, na kupitia sheria na taratibu itakusaidia kwa kadri ambavyo itatakiwa kufanya hivyo. Wanasheria siku zote huwa ni watu wanaofuata taratibu na sheria, na wanakuhakikishia kwamba siku zote watakupa ushirikiano wote ambao unastahili. Kuna mwanahisabati mmoja anaitwa Isaac Newton alisema viongozi wote siku zote huwa tunasimama kwenye mabega ya wale waliotutangulia. Mheshimiwa Rais, wewe unasimama kwenye mabega ya hayati Baba wa Taifa, bega la Ali Hassan Mwinyi, bega la Benjamin Mkapa, Benjamin la Jakaya Mrisho Kikwete, alafu ukawa bega kwa bega na marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa umeweza kupanda juu ya bega la marais hao wote waliokutangulia ili utusaidie sisi Tanzania tuone mbali zaidi, na nina uhakika utatupeleka huko.
Buriani Dr. John Pombe Joseph Magufuli.